Wakati kicheza na Biashara United. Na leo Mpapi Nasib anaanza kushoto kama ilivyokuwa kawaida, kwa maana mlinzi wa kushoto, goalkeeper akiwa ni yule yule James Setua, tayari kweli kweli yuko ndani ya dimba, na Shaban Zuberi Ada naye ameanza kama kawaida. Ruvu Shooting Elias Maguri pamoja na Fuluzulu Maganga. Line 1 Edgar Liombo kutoka Kagera, pia line 2 ni Robert Lohemeja kutoka Mwanza, Patrick Odhiambo kocha mkuu wa Biashara United na huyu ni Charles Mkwasa Martha, mchezaji wa zamani wa Yanga Simba, alikuwa imara na alifanya kazi nzuri sana. Kandanda ameshaanza ujambo na karibu sana uwanja wa kumbukumbu ya Karume hapa Musoma Mara. Makona vile Mpapi Nasib Salum rusha mpira mrefu Santos anamtemea mtu. Mwamuzi anasema hapana, tuendelee. Pius Charles Buswita. Mwamuzi anasema twende sasa. Nathaniel Chilambo, Chila Boy, Shaban Zuberi Sala anamwekea Elius Maguri, weka cross ndani huku. Afana Alek na anataweza kuiwa Rashid Juma. Mpira bado uko katika touchline. Rashid Juma. Ali Kombo sasa mimina cross nyingine. Nchile sasa Kasim Doa. Dennis Nkane, Dennis bado iko pale. Mohamed Makaka Shabani anaipangua ile. David Kameta jaribu kuweka mpira mkubwa kumtafuta Ramadhani Chombo. Tamigwa Rashid weka cross ndani kumtafuta Elias Kaya Maguli. Elias Hamza sema sukuma, alimtoa katika njia kwanza. Marisasi ashaanza fupi. Ramadhani Chombo weka katika eneo zuri. Goal kick. Wanda Kid. Wanda Kid Dennis Nkane anamtafuta sasa Ramadhani, anampiga kwa piga, mwamuzi anasema ni foul. Ni foul. Ilikuwa ni nje eneo la hatari. Goalkeeper alikwenda kumsonga na akamkwatua, akaenda kuanguka vibaya Ramadhani Chombo. Hiyo hapo foul mbaya kweli kweli ile, nje ya eneo la hatari. Shabiki wakiwa wametulia kimya, wakiangalia nini ambacho kitatokea hapa. Cheza foul ambayo haiwezi kumwacha salama. Ameonywa kwa kadi ya njano Mohamed Shaban Makaka kwa kumchezea foul mbaya. Wanaweza akafanya kitu eneo kama lile. Salum Kipaga nje. Mazengo, Chibada Omari, Chibada achezewa foul na Rashid Juma. Papi ni foul na ni kadi ya njano anaonyeshwa Nathaniel Chilambo. Chapoteza na dakika 45 kipindi cha kwanza zimemalizika. Uwanja wa kumbukumbu ya Karume Musoma. Christian Ziga atakuingia, achukua nafasi ya nani? Zuberi Ada anakwenda nje kwa upande wa Biashara United, lakini pia Anset Revocatus Kazlahabi na anataka kuingia, amekwenda nje. Zuberi Ada amekwenda nje. Kabumbu imeshaanza. Karibu tena hapa Musoma Mara, Biashara United 0 dhidi ya Ruvu Shooting. Elias Msala, Shaban Zuberi anaweka pasi tamu kweli kweli ile sasa. Maguli, Pius Charles Buswita weka cross kwenye point kule, anaikuta Rashid Juma. Ruvu Shooting wazee mpapaso.
Amewacharaza, amewapiga kipara hapa vijana wa Biashara United, wanajeshi mpakani, vichwa chini. Rashidi Juma Mtamigwa alipokea mali vizuri kabisa kutoka kwa Pius Charles Buswita, akaitandika moja, wakati Patrick Odhiambo jicho kama nyanya, mithili ya mtu ambaye amepiga kijiti hivi, ile sigara bwege. Rashidi Juma alipokea ile baada ya makosa ya David Kameta. Kameta na alipeleka kichwa kwa uoga kweli kweli, akakontrol boli akaiweka ndani, lakini amedeflect kiasi hivi. Salum Kipaga papaso ukawakuta wanajeshi mpakani. Wakati huo goalkeeper James Tua akaruka mahewa, mpira anapoteza mali, anaikuta sasa Pius Charles Buswita, cheza goalkeeper maridadi kweli kweli. James Tua amekuwa maridadi mno, alipata kigugumizi, Mangalo akamsetia Pius. Nathaniel anamkatia pasi nzuri sasa, Shabani Msala inajaribu kuwekwa ndani kule, afa na Aleki Maguli amekwenda nje, ameingia Sadat Mohamed na nguo. Sadat Mohamed na nguo ameingia, nyota zamani wa Njombe mji ya mkoani Njombe. Kwa cross ndani kule, goalkeeper amepotea maboya, wekwa nyingine, hakuna kitu. Uswita ameondosha. Ramadhani Chombo anamrushia nani sasa, wako wapi wenzake? Kameta Alikom Ramadhani David Kameta ka cross ndani huku, Kameta tena anamfichia James Wilson, Anset Kameta bado anarejesha uwanjani, jaribu kugonga kichwa kingine. Mohamed Makaka yuko wapi? Kachukua mali David James usapoteza mali ile. Sadat Mohamed na nguo anawekea katika njia. Furuzul Maganga anataka kufinya, ngome nakataliwa. Furuzul Maganga anaweka pembeni sasa na nguo Sadat Mohamed. Shaban sasa Abdul Rahmani Musa ka cross. Abdul Majid Yahya Mangalo anaotoa nje. Abdul Rahmani Musa weka kona ndani kule, nafasi nyingine wapoteza Ruvu Shooting. David Kameta anababatiza kwenye ukuta. Kameta anarejesha tena, bado ni hatari, wanaondosha vijana wa Ruvu Shooting. Ramadhani Chombo, Abdullah Salim weka cross ndani kule, wamechanganyana pale. Notkeli Masasi bado anapambana, Notkeli Masasi anamwekea sasa Christian Ziga, anaitoa nje, bado wanaondosha Ruvu Shooting. Ruvu Shooting ana option nyingi za kucheza, shamtafuta Anset Revocatus Kazlahabi. Anset anatoa nje, Christian Ziga anaipoteza ndani kule, Makaka anacheza. Siku ya kufa nyani, miti yote uteleza. Anarukia mti huu unateleza chini. Nafasi nzuri kweli kweli wamepoteza hapa wanajeshi wa mpakani. Nasubiria mambo yaende vizuri. Mechi imemalizika, alama tatu za kwanza za msimu 2021-22 kwa Ruvu Shooting ya Charles Mkwasa. Leo Masau Bwire atakuwa na nafasi nzuri sana ya kutamba, kachukua nafasi baada ya dakika 90 kumalizika. Mashuti ambayo amelenga lango ni 2 kwa 5, yale ambayo amekwenda nje ya lango ni 7 kwa 5, kona ni 7 kwa 2, fouls 11 kwa 19, offside ni 1 kwa 6, kadi za njano ni 1 kwa 2, hakuna kadi nyekundu. Miliki wa kandanda Biashara wako mbele asilimia 52 dhidi ya 48 za washindi Ruvu Shooting. Rashidi Juma akiwalaza na viatu Biashara United, akiwaangushia kitu kizito kichwani.
Wakipoteza mchezo wa kwanza nyumbani, wakipata suluhu moja dhidi ya Simba. Ruvu Shooting baada ya kupoteza kule Dodoma wanashinda leo na kuchukua alama tatu za kwanza msimu huu. Mimi ni Baraka Mpenja, mechi imemalizika full time. Biashara United 0, Ruvu Shooting 1. Hii ni ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, TPL.